Fika hapa dada, ni kwenye haya mameza hapa. Sasa wai nitaibiwa mizigo huku dada. Wapi? Nimefika sehemu moja inaandikwa nyama choma hapa. Ise laini huku. Yaani watu wa huku dada, yani sio. Wewe fanya uje tu nichukue huku bana, nitaibiwa huku. Uko wapi dada sasa? Nikae hapa hapa ya barabara. Haya, ngoja dada nianze sasa kuja huko huko. Nitaulizia watu huko huko. Haya.
Sister. Samahani, mambo. Umependeza. Kwa mzuri jamani. Au na uzuri unachangia dada yangu.
Unachangia kama hivyo unavyoniona.
Ila mimi nimekupenda. Dada, umependeza.
Asante, na uzuri unachangia.
Ah, kweli.
Ndio.
Du, umbo kama na namba 8 hivi.
Ndio hivyo kama unavyoniona.
Kiuno. Hey. I say, kanitangaza ukishindwa kanisambaze.
Ndio hivyo.
Dada, mimi nimekupenda kwa kweli. Sasa dada, mimi na pesa nyingi. Ukinikubalia mimi umefaidika kwenye maisha yako.
Kweli una pesa? Na utanipa?
Na nitakupa, haina shida.
Sawa kama utanipa.
Kweli?
Ndio. Nitakubalia.
Basi kama dada, hivi unachagua mimi nikupe zawadi gani au nikununulie nini unachokitaka? Sema tu mimi nakupa.
Mimi nataka ununulie nguo, nivae nipendeze.
Basi kweli, afu nikununulia nguo mpya, naona hizi zimechakaa, nikununulia nguo mpya utapendeza.
Sawa kama utanunulia tunaweza tukaondoka.
Kwa hiyo utanipa jibu langu hapo hapo?
Ndio, nitakupa na nitakukubalia.
Ah, ina. Ehe, tunaweza tukaondoka?
Ndio, tunaweza tukaondoka.
Jibu langu utanipa?
Ndio, nitakupa hapo hapo, nitakubalia.
Aya, wewe mzuri.
Asante.
Una kasura kazuri mama mtoto.
Asante.
Poa, basi twende.
Tuondoke.
Sijui tupite njia hii, lakini duka nimeliona kule. Tunaweza kaenda hivi.
Lina nguo nzuri.
Ah, lina nguo nzuri za kike.
Basi sawa, kama una nguo nzuri nitavaa nipendeze, basi tunaweza tukaondoka.
Hey. Basi haina shida.
Twende.
Karibu sister, karibu. Kitunguu na nyanya hapa, karibu sana, nyanya za 300 na 400, kitunguu kuna pilipili hapa, karibu sana dada. Karibu. Karibu mzee, uko nyumbani, uko huru. Karibu bwana Glory.
Asante. Jana nimemtuma mtoto nyanya za 500, nimempa kama za 200. Leo nimekuja mwenyewe. Naomba nyanya za 500 za kachumbari, karoti na kitunguu. Naomba nifanyie pesa kuna mgeni wangu nataka kumpokea.
Dawe shoga yangu bwana, shosti yangu wewe. Udugu wangu. Nusu niangushe nyanya zenyewe.
Umeshashuka hapa?
Tuma sana message imekupigia kuja Ah, haina shida shoga yangu.
Ngoja nimweke kwanza mara moja.
Karibu bwana. Karibu sana.
Haya, asante. Haya.
Yaani wewe utakaloielewa tu, wewe niambie mimi nalipia. Sawa?
Sawa. Baby, hapo nimeipenda.
Umeipenda hii? Hii kweli. Hii nzuri.
Nimefanana na kile kiatu changu pale la
Kweli inapendeza. Tumuulize anauza shilingi ngapi? Tumuulize.
Eti bei gani? Kaka, mbona badilisha yake? Okay. Baby, mimi nguo sijaipenda.
Basi ngoja akuchagulie nyingine nzuri, sawa?
Sawa. Baby, hiyo sikunitosha.
Hiyo naona ni nzuri sana. Naona rangi zimechanganyika hizo nzuri.
Au nichukue hii? Mimi ni kubwa sana.
Ah, mdogo wangu.
Dada, za huko.
Safi za kweli.
Ah, aisee dada, nini nimekuta?
Nzuri.
Ndio, nzuri.
Alafu ni nzuri kama shuka la Kimasai. Hebu mkunjia. Shilingi ngapi jumla? 25. Sina hela hapa.
Usiwaze bosi kuhusu
Unalipa namba? Haya, ngoja nitumie. Namba ya nani? Tayari nishafanya muamala. Mkunjie basi mweke kwenye mfuko, sawa? Nzuri.
Eh, nzuri sana.
Asante. Mbona uagi ndugu zako hawa? Dada bye.
Bye.
Pitie huko.
Nimekutafuta ama nikasema wanapitia njia gani dada?
Nilikuwa nakuelekeza siku zote mgumu kuelewa.
Aisee dada, yani mimi mjini hapa ni ningepotea dada.
Pole na safari mdogo wangu.
Umenunua na simu dada?
Eh, nimeona shemeji yako.
Basi naomba hii tubadilishane dada.
Hamna, yeye kanunulia shemeji yako.
Ah dada. Ah!
Nitamwambia kununulia na wewe.
Hey.
Mambo. Poa, za kwako. Nikajua utakuwa na njaa tena nikakupikia mdogo wangu.
Aisee kweli huku ni mjini dada, yani huku acha.
Bodo.
Poa.
Mnyamwezi alikuwa anakuambia wewe mwanangu katokea Sekelembwili kichikilimbwinde mpaka la Mbagala ndani sikulupochopweli kaza mwinda huko ndani.
Katoka Mbwinde huko eh. Eh, anaonekana, anaonekana.
Huyu mwanangu. Kwa karibu mwanangu, hapa ndo mtani kwetu, hapa ndo Uswazi.
Ah, asante sana.
Karibu sana mwanangu. Karibu hapa ndo Uswahilini hapo huku chini mtani kwetu wote simuona. Bondeni bondeni. Huyu mwanangu sana huyu.
Eh, karibu
Familia.
Asante bwana, nimefurahi kukuona.
sana, karibu, karibu.
Jua sisi kijijini kwetu, yani watu wa namna hii tulikuwa sijazoea sana kwa sababu si muda wote tunachunga ng'ombe.
Karibu mwanangu.
Kweli.
Umeona hapo chini hapo? Hapo ndo nakaa ule mwamba yule, Sholo mwamba, unamjua yule Sholo, Sholo.
Ah, nampata huyo.
Yule mwamba unamsikiaga.
Ah, namsikia.
Hawa kina nani hawa kina Meja, Meja Kunta yule.
Ah, anakaa huku naye?
Hasani hajakufa. Yule Meja, wewe anakaa chini hapo bondeni kwa Mandela hapo. Unasumbuka mwanangu.
Basi utakuja unipeleke siku moja.
Au usiwaze mwanangu, karibu sana hapa ndo Uswahilini kwetu nini mtaani.
Asante sana.
Ona mwanangu na ile anasema hivi nini? Saswadu.
Sasa
Hiki mjini mwanangu natamba. Karibu mwanangu mjini utapata vitu kama hivi mwanangu, si unajua. Matambo kama hayo unapiga selfie nini na wachumba nini. Umeshakwenda beach wewe?
bichi
Utaenda mwanangu.
Sipo tauni.
Beach. Wewe umeingia mjini tena. Unafikiri vipi mwanangu? Karibu sana mwanangu, ndo Uswahilini kwetu hapa.
nakutegemea wewe. Ah, asante.
Umeona huko chini kote huko bondeni kwa Mandela huko kote nimekoga sana mwanangu.
Yaani usiwaze umefika mwanangu. Karibu sana mchau wangu.
Sana sana. Basi sawa bana, naomba tu unisindikize home.
Sawa mwanangu Odo.
Poa poa.
Ngoja mimi nimtoe mwanangu hapa.
Poa, tasoma.
Sawa bana, baadaye bana.
Sija kaibiwa, si unajua tena uswahilini.
Poa poa.
Kesho sisi tunaonana.
Poa poa kichau wangu mwanangu.